Na leo hii tuko hapa kwa ajili ya kufanya makabidhiano kutoka Wakala wa Nishati Vijijini kwenda TANESCO, na makabidhiano yatafanywa baina ya mwenyekiti wa bodi ya REA Bwana Michael Nyagoga kwa ajili ya kumkabidhi Mheshimiwa Waziri wa Nishati ili aweze kukabidhi rasmi magari hayo kwa mkurugenzi mtendaji wa TANESCO kwa ajili ya kusimamia miradi ya kupeleka umeme vijijini. Basi kwa nafasi hii Mheshimiwa, kwa ridhaa yako naomba nimkaribishe mwenyekiti wa bodi ya Wakala wa Nishati Vijijini REA Bwana Michael Nyagoga ili aweze kukabidhi rasmi na kutoa taarifa fupi kuhusu magari haya. Karibu sana.
Na kwa niaba ya TANESCO nzima napenda kuchukua nafasi hii kutoa shukrani kubwa sana kwa serikali yetu ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli kwa kitendo hiki cha kutukabidhi magari 25 kwa ajili ya kusimamia miradi ya REA. TANESCO tuna mikoa 29 kwa ujumla ya KITANESCO, lakini katika mikoa 29, mikoa 25 ndiko ambako miradi hii inatekelezwa. Sasa sisi ndio tumepewa jukumu la kusimamia ukamilifu na ubora wa miradi ya REA. Sasa magari haya ni kitendea kazi muhimu sana ambacho kitasaidia sana katika kuhakikisha kwamba tunaweza kufika maeneo ya miradi na kuhakikisha ubora wake na kusimamia vyema. Kwa hiyo napenda kuahidi kwa Mheshimiwa Waziri kama nilivyosema, magari haya yatatumika kwa kazi hii tu ya kusimamia miradi ya REA. Lakini vile vile niwaahidi kwamba magari haya tutayatunza ili kwamba tuweze kupata thamani ya pesa kutokana na kazi ambayo magari haya yatafanya. Lakini vile vile magari mmeyaona ni magari ya kazi, sio magari ya luxury. Kwa hiyo magari haya yatatumika kwenye kazi ya kusimamia na si kazi zingine. Nawashukuru sana.
Baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya Kalambo walioketi kupitisha bajeti kwa mwaka wa fedha 2019-2020 kuwa idara hiyo imeshindwa kudhibiti kikamilifu taratibu za utumishi wa umma kwa watendaji wa vijiji na kata. Nsuma Ernest kutoka mkoani Rukwa ana taarifa zaidi.
Ni naibu waziri ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Josephat Kandege, akielezea kutoridhishwa kwake na uwajibikaji wa idara ya utumishi na utawala katika halmashauri ya wilaya ya Kalambo kufuatia malalamiko ya muda mrefu kutoka kwa madiwani juu ya wajibu usioridhisha wa watendaji wa vijiji pamoja na kata. Naibu Waziri Kandege amesema kuna tuhuma za baadhi ya watumishi wa umma kushindwa kutekeleza majukumu yao bila kuchukuliwa hatua za kisheria, hali aliyosema imetoa mwanya wa uwajibikaji duni.
Naomba ujumbe ufike bila hata chombo. Namna utendaji kwenye ofisi ya afisa utumishi hairuhusiwi.
Mwenyekiti wa baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kalambo, David Sichona, amechukua fursa ya kikao hiki kuelezea umuhimu wa idara ya utumishi na utawala katika usimamizi wa uwajibikaji, kauli inayoungwa mkono na mkuu wa wilaya ya Kalambo Juliet Binyura na baadhi ya madiwani.
Sasa sijui tutakuwa serikali kwa sasa hivi sio na lakini tutaendelea kuwashukuru mheshimiwa na ni vyema hawa watumishi kuliko kusumbua mheshimiwa kula majukumu, hebu kuwabadilisha hawa hawa tuone jinsi gani tunaweza kuperform katika jambo hili. Mheshimiwa Mkabidhi kwamba utaendelea kusukumana na uambie waendelee nyumbani mwenyekiti, hawa watu wako chini yangu, nitaendelea kuwabana.
Ofisi ya utumishi wa halmashauri haifanyi vitu pengine kwa wakati.
Kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kalambo mkoani Rukwa kimeridhia mwelekeo wa bajeti wa zaidi ya shilingi bilioni 26 kwa mwaka wa fedha 2019/2020, ambapo makusanyo ya ndani yanatarajiwa kuwa shilingi bilioni 1.8. Nasima Ernest, TBC, Sumbawanga.
Na mtazamaji kutoka Sumbawanga mkoani Rukwa, na sasa tuelekee mkoani Lindi. Kati ya wanawake 28,000 waliojifungua kwa mwaka 2018 mkoani Lindi, 6369 walikuwa na umri chini ya miaka 18. Akiongea katika uzinduzi wa kampeni ya kumlinda mtoto wa kike dhidi ya mimba za utotoni, muuguzi mkuu wa mkoa wa Lindi Damasiana Msala amesema kati ya watoto waliozaliwa na akina mama hao 100 walifariki dunia. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Asheri Chilewa.
Mkoa wa Lindi kumlinda mtoto wa kike dhidi ya mimba za mapema, wanawake waliofanikiwa baada ya kuhitimu masomo katika ngazi mbalimbali wanasimama kuwashuhudia mabinti na kuwahamasisha kuepuka mitego na vishawishi. Damansiana Msala ni muuguzi mkuu mkoa wa Lindi. Anatumia nafasi hii kueleza jinsi tatizo la mimba za utotoni lilivyokubwa katika mkoa huu.
Katika wamama waliojifungua mwaka jana 2018 walikuwa wamama 28,226 katika mkoa mzima wa Lindi. Akina mama ambao walijifungua katika umri unaokubalika walikuwa 21,827. Katika hao waliojifungua chini ya miaka 20, watoto wadogo walikuwa 6,369. Yaani na maana katika hapo tuliwapata watoto 6,269.
Damansiana anataja idadi ya vifo.
6,369, lakini watoto tukawapata 6,269. Wale watoto 100 wako wapi? Wamefariki kwa sababu gani? Wadogo walipata matatizo mengi na wenyewe waliozaa walifanya nini? Walifariki.
Sara Chiwamba ni mkuu wa wilaya ya Liwale. Yeye ni miongoni mwa waliosimama kutoa ushuhuda na kuwahamasisha watoto wa kike kusoma kwa bidii na kujitunza.
Nikafundisha vyuo vya ualimu, lakini nikafundisha vyuo vikuu, na baadaye Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliniteua kuwa mkuu wa wilaya. Mabinti tunaweza, hatuwezi?
Tunaweza.
Na kwa sasa hivi, kwa sababu elimu haina mwisho, ninasoma shahada ya 3 chuo kikuu Huria.
Kisha anawapa siri ya kufikia mafanikio.
Kwa niaba ya wenzangu, ninaomba niwasihi mambo matatu yanayoweza kumfanikisha mtoto wa kike. La kwanza ni utii kwa wazazi, lakini la pili ni hofu ya Mungu, la tatu utii kwa walimu wetu. Lakini watoto wa kike mara nyingi wanasema sisi ni mayai. Hebu semeni sisi ni yai.
Sisi ni yai.
Likivunjika halirudi tena.
Likivunjika halirudi tena.
Tujitunze, tusome kwa bidii. Sawa watoto wazuri? Tumuache mtoto wa kike afanye nini?
Asome. Nurdin Banzi ni mlemavu wa viungo. Anawahoji mabinti wa Lindi, iweje wao washindwe?
Kwa taarifa yenu, nami nilipenda JKT. Kwa hiyo nina master's degree of procurement and supply chain management. Hiyo wasichana mliopo hapa, mabinti, kama mimi ni mlemavu nimeweza kufika mpaka degree ya pili, kwa nini nyie mshindwe? Mna nini mpaka mshindwe? Tuepuke vishawishi, tujue kusema hapana.
Katika kipindi kinachoanzia mwezi Juni hadi Disemba mwaka jana 2018, watoto 456 wamebakwa na wengine kupata ujauzito katika mkoa wa Lindi, wakiwemo wanafunzi. Kutoka Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.
Na mkurugenzi mkuu wa benki ya CRDB Abdul Majid Nsekela amesema benki hiyo imekuwa ikitenga fedha kila mwaka kwa ajili ya kusaidia sekta ya elimu, ambapo kwa sasa wamesaidia kupunguza tatizo la upungufu wa madarasa na madawati katika shule ya msingi Usariva iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha kwa kuipatia shilingi milioni 60. Akizungumza wakati wa kukabidhi fedha hizo, Nsekela amesema wamekuwa wakitenga gawio la asilimia Moja katika faida wanaipata, ambapo kwa mwaka jana walitenga kiasi cha shilingi milioni 700 kwa ajili ya kuchangia sekta ya afya na elimu ili kusaidia serikali kupiga hatua katika mapambano dhidi ya sekta hizo. Taarifa zaidi anayo mwandishi wetu Sechelela Kongola kutoka mkoani Arusha.
Shule ya msingi Usa River iliyopo wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, ambayo imepata msaada wa madawati pamoja na madarasa ikiwa ni mchango uliotolewa na benki ya CRDB. Akikabidhi madarasa hayo, waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola amesema serikali itaendelea kuimarisha ulinzi na usalama kwa sekta binafsi ambazo zimekuwa zikisaidia serikali katika kufanikisha kukua kwa shughuli za kimaendeleo.
Katika kusukuma maendeleo ya nchi yetu. Wadau muhimu sana wanahitaji kuenziwa na kuheshimiwa na sisi wananchi. Lakini pia ukiona vyaelea mahala ujue vimeundwa. Sasa kama yako mabenki yakiona vyaelea hapa wajue vimeundwa.
Mkurugenzi mkuu wa benki ya CRDB Abdulmajid Nsekela amesema mchango huo wa madarasa utasaidia kuondoa tatizo la upungufu katika shule hiyo pamoja na kuisaidia serikali kupiga hatua katika kuleta maendeleo kwa wananchi.
Sisi kama CRDB tumekuwa tukitoa michango yetu, sapoti zetu nchi nzima. Tumetoa katika ujenzi wa madarasa, uwezeshaji wa kujenga vyoo vya wanafunzi, madawati na mbalimbali. Leo hii tuko hapa Usa River tukihakikisha tunaunga mkono shule hii ili watoto wetu wasome vizuri.
Mkuu wa wilaya ya Arumeru Jerry Muro amesema pamoja na juhudi mbalimbali zinazofanywa na wadau katika kuboresha sekta hiyo, lakini bado kumekuwa na uhitaji mkubwa wa madarasa na madawati.
Inanipa nguvu ya kuambia ndani ya mwezi wa tatu tutarudi kwenye wastani ule, maana madarasa mengi yako katika hatua za kumaliziwa. Tunajua CRDB wanaingia kwetu kwa kutusaidia, na ongezeko la milioni 60 limekuwa msaada mkubwa. Sisi kwa kusema asante, madarasa mawili, madawati 40, uwekezaji wa milioni 60 ni mkubwa sana.